Karibu sana katika stori za Ujanjani. Tumesafiri kutoka Mikocheni Ujanjani mpaka Mbweni, au sio? Kumfata the everlasting DJ, DJ of the past, DJ of the present and the future. Anaitwa John Dilinga au unaweza kumuita DJ JD the Legend. Napiga naye story mbili tatu kuhusiana na makubwa ambayo ameyafanya katika game ya muziki wa Bongo Flava from there mpaka hapa tulipo, still bado anaendelea kufanya na energy iko pale pale. Karibu sana, anaitwa Mausha Rasta, nyuma ya kamera yupo mwanangu anaitwa Magaria, Mr Hot Zone, au sio? Heshima yako anko.
Asante. Kwanza nataka nikurekebishe kitu kimoja. Ukitaja Mbweni siku zote eneo hili taja Mbweni JKT.
Okay.
Mbweni ziko nyingi ujue. Kusia mtu akakwambia anaishi Mbweni, akawa anakwambia tu anaishi Mbweni, Mbweni JKT.
Bana, mwanetu anaishi opposite na uwanja wa mpira wa Jenerali Isamuhyo, Meja Jenerali Isamuhyo huku Mbweni JKT, anaitwa DJ JD, au sio? Tunapiga naye story mbili tatu. Mwanetu amefanya makubwa sana toka 1988 mpaka leo, ukikalkulate hapo ni zaidi ya miaka 30 yupo katika hii kazi na yuko vizuri kama unavyomuona. Cha kwanza kabisa anko, huwa najiuliza sana nikiangalia wasanii wa muziki wa Bongo Flava wa miaka ya nyuma, wengi wao hali yao ya kiuchumi hairidhishi, yaani jina na hali yake ya kimaisha haviendani, kwa sababu tupo na legend ulikuwepo enzi zile na mpaka sasa hivi upo, unaifahamu game na mchakato wake mzima. Ningependa kusikia kutoka kwako, unadhani sababu kubwa hasa ambayo inapelekea kuwepo na suala hili ni nini?
Kwanza mi nafikiri, unajua wanasema katika kitu au kazi au katika masuala ya entertainment, jambo moja ambalo linaweza kumsaidia mtu kwa muda mrefu sana ni muziki. Huwezi kufananisha na mpira, huwezi kufananisha na mchezaji basketball, hata awe maarufu vipi, lakini inafika siku moja tu hataweza kucheza tena mpira. Lakini music ni jambo ambalo una uwezo wa kulifanya miaka yote. Kwa mfano kama wasanii wa muziki ambao walihit miaka ya 80 mpaka leo Mamtoni wanafanya muziki, hata kama hawana nyimbo mpya, lakini nyimbo zile zile za zamani bado wanazifanyia kazi na zinawapatia kipato. Hata miaka ya 90 mpaka leo unasikia, nikikutajia wasanii tu leo hii kwa haraka haraka unaweza kusema msanii nawezaje nikampata vipi, lakini wasanii kama hata uwachukulie tu wale wanaitwa Chaka Demus and Pliers, ni wasanii ambao unaweza kusema ni wale ya chini sana. Leo hii unaweza kusema yule msanii labda hata milioni 2 milioni 3 naweza nikamleta Bongo. Kiukweli kwamba huwezi kumgusa chini ya dola 80,000 au dola 100,000. Sasa jiulize kwamba ndio maana wenzetu bado wanaendelea kupata kipato kwa sababu thamani yao wanaijua na wameweza kumaintain na kulinda heshima yao siku zote. Tatizo sisi, mimi nafikiri kitu kimojawapo ni kwamba wasanii wa muziki wa kizazi kipya wa Tanzania wamekuwa ni watu wa kujisahau mno. Mtu akipiga bingo anaweza akajifungia ndani, yani usimuone barabarani wala kujishughulisha na jambo linaitwa muziki kwa mwaka mzima au miaka miwili hata mitatu, akifikiri kwamba yeye anakula raha tu. Anasahau kuendelea kuwa creative au kuchukua zile pesa ambazo amezipata kuzireinvest kwenye kile ambacho anakifanya. Kwa hiyo anajikuta kwamba katika kipindi kile cha miaka miwili mitatu ambacho amekaa yeye anakula bata, labda albamu yake imefanya vizuri sana, mauzo yamekuwa imefanya vizuri sana, akija akirudi anajikuta game imemwacha. Hiyo ndio sababu moja kubwa sana wasanii wa Bongo wamejikuta wanafeli. Na sasa game ikikuacha tena, na heshima nayo inakuacha. Kwa hiyo unajikuta kwamba wanakuja kurudi kwenye game wakati hawana tena pesa. Sio, umeelewa? Kwa hiyo kunakuwa hakuna heshima, kunakuwa connections zimefutika, namna ya kuendelea inakuwa hakuna. Kwa hiyo unajikuta mtu anasafa, anakuwa frustrated, matokeo yake unajikuta anaingia katika mambo mengine ambayo sio. Nafikiri hiyo ndio sababu kubwa sana. Wanapofanya vizuri, wanapofanikiwa, wanasahau ku reinvest, kutumia zile pesa walizopata, kutumia baadhi ya zile pesa kujiendeleza katika game.
Kwa experience yako ambayo uko nayo na game ya Bongo Flava, Mtu akishafikia katika hatua kama hiyo, kwa maelezo ambayo umeyatoa, bado anakuwa na second chance, pengine akijibehave, akafikiria na kutafakari kwa mwenendo mzima wa game yetu ilivyo?
Akikaa chini akajidiscipline. Discipline inamaanisha kwamba kujifunza katika yale ambayo yanaendelea hivi sasa, kuwa mtiifu, kujaribu kuongea na watu ambao wanahusika, wakiwemo hata vijana ambao wanafanya muziki wa Bongo Flava sasa hivi, kuongea nao vizuri na kujaribu ku blend in, umenielewa, ili wakimshirikisha basi na yeye aende na kasi yao. Mimi nafikiri ana uwezo wa kufanya vizuri. Kwa mfano tunaweza tukauona msanii kama Dully Sykes. Dully Sykes amekuwa akijichanganya sana na wasanii wa Bongo Flava ambao ni wa sasa, na kwa heshima aliyokuwa nayo, kwa yale ambayo ameyafanya, na kwa sababu pia ameweka jitihada za ziada kuweza kublend in, yani anafanya mazoezi, anajiweka katika up to date. Kwa hiyo unajikuta kwamba ukimsimamisha hapa leo Alikiba, ukimsimamisha hapa Dully Sykes, wakiimba wakifanya kitu kimoja, huwezi kuona ule utofauti kwamba huyu ni mwanamuziki wa zamani na huyu ni mwanamuziki wa sasa.
Kama alivyo DJ JD na ma DJ wa sasa pia.
Definitely, kwa sababu hata ukinichanganya na ma DJ wa sasa wananiheshimu kwamba brother yao nipo na nini na vitu kama hivyo, na wao wana vitu vyao ambavyo wanafanya, lakini kuna vitu ambavyo navifanya mimi pia wanaona kabisa kwamba da brother, you're a legend and bado yuko vizuri. Kwa hiyo to stay up to date na kujaribu kujifunza pia kutoka kwa vijana, kwa sababu hivi ninavyokuambia sio siri, kuna baadhi ya vijana pia naweza nikawapigia simu, oh, vipi mdogo wangu uko poa? Shwari. Brother, shikamoo, marhaba. I say kuna kitu fulani bwana, nyinyi mnafanyaje fanyaje au inakuwaje kuwaje katika masuala ya teknolojia? Bro, hiyo nenda sehemu fulani fanya hivi, chukua kitu fulani fanya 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 fanya. Okay. Kwa na mimi nimekuwa nimejifunza kitu. Mengine najifunza mwenyewe, nahangaika, naweka muda wangu wa ziada kujifunza. Kwa that is how you cope. Lakini ukikaa chini ukibweteka na kuona kwamba mimi am the legend au nitakuwa nawaelekeza tu vijana, you be left out. Mwisho wa siku unasema mimi ni kocha au mwalimu wa kitu fulani, alafu hata ukirushiwa mpira hata danana mbili huwezi kupiga.
Hapo mpaka hapo napata pointi ya kwamba DJ JD unajaribu kutuambia kwamba tunategemeana. Haijalishi mtu ni legend, bado pia unaweza ukauhitaji. Usimchukulie poa msanii ambaye ameanza hivi karibuni kudhani kwamba wewe ndo una mengi ya kumfundisha. Pengine kuna vitu vipya unatakiwa ujifunze, si ndio? Lakini haukupenda kuwa meneja wa wasanii licha ya kwamba ulikuwa mstari wa mbele sana kuwasaidia wasanii. Uliona nini? Yaani kulikuwa kuna madhara gani pale endapo DJ JD angekuwa ni supporter lakini pia yeye ni DJ alafu ni manager, na madhara yangekuwaje kwako lakini pia kwa wasanii?
Kwanza umanager, unajua bongo manager kidogo inakuwa tofauti. Kwa mfano katika hali ya kawaida unatakiwa msanii ndo awe juu, wewe una manage ndio uwe chini, yani kama vile hakuajiri wewe alafu wewe ummanage umfanyie kazi zake kama sehemu ya ajira, kama vile ambavyo labda Diamond anavyofanya na watu ambao labda wanamfanyia kazi, yeye ndio yuko pale juu. Lakini sasa kibongo mara nyingi msanii anapokutaka kuwa wewe uwe manager wake, anategemea kwamba wewe umsaidie. Lakini pia wasanii katika kipindi ambacho nipo niliyaona tu mambo mengi sana, na labda niliona vingi ambavyo huenda havijanitokea moja kwa moja direct, lakini nilikuwa najua tu kwamba hivi vitaendelea kutokea. Kwa hiyo mimi kilichokuwa nafanya kwa asilimia kubwa ni kuhakikisha tu kwamba na support. Na game yenyewe kipindi kile ilikuwa changa, wasanii walikuwa wanahitaji msaada sehemu kubwa. Ndio maana unakuta hata ukiangalia katika record, mimi msanii, unajua wakati mimi ndio nilikuwa msanii, I mean DJ ambaye leo hii naweza nikasema katika historia haijawahi kutokea ambapo radio station kama hapa ndio radio station unakuta nje siku ambayo mimi nina show yangu, unakuta nje kuna wasanii 200, 250 mpaka 300 wamejazana barabara nje ya ofisi, hata pa kupita hamna, kama vile kuna tamasha, wote wanamsubiri mtu huyu.
Kama kuna audition fulani hivyo kutafuta wanahabari wapya wa media.
Ehe, kama hivyo wote wanamsubiri mtu huyu mmoja, wampe kazi zao aweze kuzisikiliza, aweze kwenda hewani. Na hiyo ilisababishwa ni kwa sababu kwamba mimi ilikuwa ukija kwangu sihitaji kukujua we ni nani, sihitaji kujua we ni nani Una nini au unafanya nini? Mimi nilikuwa nahitaji kujua kazi yako ni ipi na iko vipi, iko namna gani, ina ubora gani. Kwa ile honesty ambayo nilikuwa na transform kwenye radio ndio ambayo wasanii walikuwa wameisikia na kuielewa, na ndio iliyokuwa ikiwapa msukumo kuja moja kwa moja kwangu, wakijua kwamba ndio safe haven yao. Wanapofika kwangu wana uhakika kama wamefanya kitu sahihi ambacho kina ubora na kinastahili kwenda hewani, basi hiyo nafasi wataipata kwangu na sio kwa mwingine yoyote, kwa sababu ukienda sehemu nyingine yoyote, kazi yako ikiwa nzuri inawezekana ikawa mbaya kwa sababu hujatoa chochote. Umenielewa? Na kazi yako ikiwa mbaya inawezekana ikaitwa nzuri kwa sababu umetoa kitu. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa difference yangu mimi ukilinganisha na watu wengine, na ndicho kilichokuwa kikisababisha umati wa wasanii wanasafiri, wengine kutoka mikoani, wa hapa hapa Dar es Salaam, wa underground, mtu anakuletea, na bado utakuta katika hali hiyo, bado utakuta msanii kakuwekea kwenye bahasha, unafungua hivi kwenye kasha la CD, unakuta kakuwekea shilingi 20,000. Sasa unamwangalia msanii mwenyewe aliyokuwekea shilingi 20,000, unamuona kabisa viatu vyake vimechanika, anakuja kwako ana struggle, unamwambia sikiliza mdogo wangu, hii 20,000 nataka ukanunue viatu, alafu ukija next time kwangu uje mpya.
Uje mpya.
Umenielewa? Au hii pesa unataka kunipa mimi, naomba fanya hivi, nyimbo yako nimeisikiliza ni nzuri, tengeneza duplicate copies nyingi, jaribu kusambaza na sehemu zingine ili uweze kufanya vizuri. That is how, namna ambavyo tumepambana kusaidia muziki wa Bongo Flava, lakini sio kumanage wasanii.
Yeah. Imekuwa ni tabia kwa wasanii na malalamiko haya nimekuwa nikiyasikia kwa watu tofauti tofauti ambao wamewahi kuwasaidia wasanii. Kuna hii tabia msanii anasaidiwa, lakini baada ya kufikia kile alichokuwa anakihitaji anabadilika na kutokujali ule msaada aliopewa na kutokumjali hata yule mtu ambaye alimsaidia. Hii ina madhara gani kwa msanii yeye husika, lakini pia inaacha dosari gani kwa kizazi ambacho kinafuata?
Sijui una muda kiasi gani wa mazungumzo hapa ya kufanya mimi na wewe, lakini katika nitakupa mfano, sitomtaja huyo msanii, lakini ni msanii mmoja mkubwa, alishakuwa mkubwa sana na akafanya vizuri sana. Yule msanii miaka ya nyuma alikuwa ananifuata mimi kila ninapokwenda. Nilikuwa nikienda studio kwa P-Funk pale, namkuta nje kule pembeni, nikifika ananifuata, ananiambia brother, nisamia, ananiamkia brother, naomba msaada wako, naomba msaada wako, naomba msaada wako. Nakuja kwenye story yako wewe ya kubadilika wasanii. Brother, naomba nisaidie. Mimi nina mambo mengi, napiga chenga, yani siwezi, muda wangu naona uniruhusu. Lakini unajua sometimes mtu anapokuambia kitu kwa muda mrefu anakufanya unabadilika fikra zako, unaona da, I say, naona ngoja nijaribu, ngoja nimsaidie. Na mimi nikiamua kukusaidia huwa naingia mazima. Kwa nikafika level nikamwambia njoo mdogo wangu. Cha kwanza nikampeleka studio, akaenda akafanya nyimbo kama tatu hivi. Kufanya kwanza nikaanza na promotion kwenye radio, nikaanza nikisimama namuelezea, yani ile na break down kuwafahamisha umma huyu ni nani na uwezo wake uko vipi. Nilianza kampeni yangu kwanza kwa staili hiyo. Alafu baadaye nikachukua pesa nikamwambia nenda studio, nikampeleka Backyard Studio, akaenda akafanya nyimbo tracks kama tatu hivi. Baada ya hapo nikaenda kumwombea album sales kwa Wahindi.
Sorry kwanza nikukatishe, tutaendelea kwa Wahindi. Hayo yote ulikuwa unayafanya, kipato chako kilikuwa kinajijenga na game ambayo unaifanya au kuna sources zingine ambazo zilikuwepo nyuma?
Kipato changu kiukweli kwa sehemu kubwa ni game ambayo nilikuwa naifanya, na ilikuwa sio vile, ni kwamba kila unacho, mimi unajua nina discipline. Kitu kimoja nashukuru Mungu katika maisha yangu, mimi nina discipline ya fedha. Huwezi kunisikia yani na tanga tanga au nikaenda sehemu nikafanya vurugu zisizokuwa na namna hiyo. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, na mimi kumbuka kwamba mimi nilikuwa DJ katika stations kama tatu hivi. Mimi nilikuwa nafanya radio station tatu. Mimi ndo DJ pekee ambaye nilikuwa nafanya radio station tatu. Nilikuwa pia nafanya club, lakini pia nilikuwa na vitu vyangu vidogo vidogo ambavyo vinahusiana na game ambavyo nilikuwa nafanya biashara. Mimi ndo nilikuwa mtangazaji DJ wa kwanza kutengeneza DJ JD's Bongo Explosion Volume 1 ambayo nilikuwa iko sokoni inauzwa. Kwa nilikuwa najihusisha husisha na vitu vingi ambavyo kuniongezea
Maokoto alikuwa ya suisui pale, na kiukweli Discipline kwa maana kwamba ulikuwa unajimake sana yani. Sio ile mtu ukipata mingo una relax na nini.
Na principles zangu kwamba huwezi kutumia pesa kama hujapata pesa. Umeona eh? Kwa hiyo
Kwa Wahindi pale tuendelee kwa Muhindi, yeah.
nikampeleka kwa Wahindi. Wahindi kutokana na title yangu na jinsi wanaamini kwamba kazi nikiishika mimi italeta maana, wakakubali kufanya the rest of the songs na yule msanii, nyimbo zingine zilizobaki yani walipie studio. Basi tukaandikishana mkataba kila kitu. Kwa hiyo akapata deal pale kwa Wahindi. Yule msanii wakati amepata deal kwa Wahindi na nyimbo tushafanya confirmations zitafanyika Bongo Records na nini, mimi nikapata safari ya kwenda Uingereza. Nilikuwa na safari yangu ya binafsi ya kwangu binafsi. Niko Uingereza, wiki ya kwanza tu nikapata taarifa kwamba bwana yule msanii anasema wewe umechukua pesa zake umeenda
Unakula bata sasa mamtoni.
Mamtoni. Umeona? Naambiwa na watu bata hela zake, mbona mimi sijapata senti 5? Wahindi hawajatoa chochote, walichofanya wameenda kulipia nyimbo studio. Inakuwaje anasema kwamba mimi nimechukua pesa zake? Anyway, sasa wakati huo mawasiliano yako hivyo hivyo hafifu, lakini nazipata taarifa. Nikasema hawa wasanii bwana. Nilivyorudi sasa, lakini sasa nikurudishe nyuma kidogo ambacho sijakwambia. Wakati tumeenda vizuri sasa, kila kitu kiko in place, nishamlipia nyimbo na nini na kishaanza kujulikana, nimempa msaada tofauti tofauti, alikuwa hana simu, nikampa simu, nikamnunulia nguo na vitu kama hivyo, nikamwita nikamkalisha chini. Nikamwambia sasa, ndugu yangu, unajua hii kitu tunaifanya ni kubwa, na hii mimi sitaki kuifanya kwamba nahitaji kupata pesa kutoka kwenye hii kitu ambayo tunaifanya. Mimi lengo langu kubwa ni kusaidie wewe, lakini sitaki kukusaidia wewe katika stage ambayo ifikia hatua kwamba ile kwangu, wakati mwisho wa siku wewe utakachokipata ni pesa. Kwa there must be somehow kuwe na pesa ambayo itaweza ku back up support yako, yani naweza hiyo pesa kuirudisha kwenye kukusaidia wewe bila mimi kuumia mfukoni kwangu, kwa sababu mwisho wa siku wewe ndio utakayopata pesa. Kwa hiyo unasema katika hicho kipato tutakachokipata, unafikiri mimi nichukue kiasi gani au utanipa kiasi gani? Maana wewe ni kama bosi wangu sasa. Unajua yule msanii aliniambia nini? Bro, wewe sema unachotaka, wewe tu unachotaka. Nikamwambia hapana, sema wewe uko tayari kunipa kiasi gani? Unajua tamko la kwanza yule msanii alisema ni kwa nini usichukue 80%? Yaani mimi yeye apate 20.
Yeye apate 20. Kwenye laki achukue 20,000 achukue 80,000.
Kwa nini usichukue 80%? Nikamwambia 80%? Mimi namuuliza 80%? What? Unamaanisha mimi nichukue 80% au wewe uchukue? Anasema wewe uchukue 80%. Nikamwambia da, no, siwezi kuchukua 80%. It's too much. Yaani hata kama kweli mimi kwa sababu nataka kukusaidia kwa nguvu zote na nataka pesa yote inayopatikana kwenye pato lako ambayo inatakiwa kuja kwangu niirejeshe katika kuhakikisha wewe unafanikiwa, lakini sio 80%. 80% ni nyingi sana. Sasa bro, ulikuwa unataka ngapi? Basi kwa uoga tena ananiambia kwa uoga, basi chukua 50%. Nikamwambia 50% ni nyingi ya mdogo wangu, 50% ni nyingi, siwezi kuchukua 50% kwa sababu watu wengine wanafanya kwa 20% na mimi nahitaji kufanya nguvu ya ziada zaidi kuliko hicho wanachokifanya wao. Basi tufanye 30%, wewe uchukue 70. Namwambia basi sawa, kama umesema hivyo bro, sawa. Basi tukaconclude hivyo.
Kipindi hicho kulikuwa kuna makaratasi ya mikataba na nini kama sasa hivi tunasikia si kwenye ma record labels.
Unaweza ukaandika, lakini mikataba unaweza ukaandika, ilikuwepo, lakini sikuwa na ulazima wa kufanya hivyo kwa sababu mimi kwangu
Ulikuwa ni acting manager and not completely manager.
haikuwa biashara, ilikuwa ni sehemu ya msaada kwangu. Kwa basi tukakubaliana vizuri, sawa sawa sawa, hamna shida, hamna shida. Nimeenda Uingereza, nimekwambia kama hivyo sasa. Nimekaa wiki ya kwanza, ya pili, nikaanza kusikia taarifa kwamba mimi nimechukua pesa ya kwake, nimeenda zangu kula bata Uingereza.
Lakini sikumind wala nini, nikarudi kwa sababu siwezi kujua kama ni ya kweli au sio ya kweli. Niliporudi tu, wakati huo mimi nilikuwa nafanya kingine ambacho nilikuwa nafanya kweli, by the way nimesahau katika kuelezea katika sehemu ya kipato changu, mimi ndio DJ mmoja wapo ambaye nilianza kufanya matamasha kama DJ, matamasha ya Bongo Flava haya. Kwa hiyo nimefika hapo ndo nimekumbuka kwamba nilivyorudi kutoka Uingereza nilikuwa nina tamasha la Professor J Morogoro. Umenielewa eh? Tamasha la Professor J Morogoro. Na wakati nilikuwa nikifanya matamasha, wasanii ambao nilikuwa nawasaidia pia, nilikuwa kila nikifanya tamasha na msanii mkubwa, naona nawapeleka kuwapa exposure, nawapeleka kuwapa exposure na nini, nawapandisha jukwani ili wapate uzoefu na vile. Sasa nilipokuwa nafanya ile tamasha, akasema na yeye angependa ashiriki. Wakati siku zote anashiriki. Mimi nikamwambia, unajua wewe ulikuwa unashiriki kwa sababu ulikuwa mdogo. Sasa hivi ni mkubwa wewe. Subiri nikufanyie tamasha lako special.
Tamasha lako special.
Lakini kabla ya mazungumzo hayo alinitafuta. Nikwambie sasa sinema inaanza kubadilika. Alinitafuta akaniambia, bro, nilikuwa nataka tuzungumze. Nikamwambia, okay, sawa. Njoo tuzungumze. Mimi nimefika pale hotelini Morogoro Hotel, akaja tukazungumza. Kitu cha kwanza alichoniambia, aliniambia, bwana bro, ile 30% ni nyingi sana.
Kashakutana na washauri huko.
Umeona sinema ilivyoanza? Ile 30% ni nyingi sana. Nikamwambia, nikamuuliza nini kimetokea? Kwa sababu wewe ulitaka kunipa mimi 80%. Mimi ndio nimekataa 80%. Ukataka kunipa 50%. Nikaikataa pia 50%. Leo hii unasema 30% ni nyingi sana. Nini kimetokea? Unajua bro, yani familia imeniweka kikao, inaweza ikanitenga. Nikamuuliza jambo moja, wakati wewe una viatu, una chochote, una nguo, unakuja kwangu hata kuoga unashindwa, umeshindwa. Familia yako ilikuwa wapi? Mimi nimekuja kuamua sasa kukusaidia, nimekubadilisha sasa hivi kila mtu anakuona huko katika personality ya hali ya juu, wanakuja na kushauri. Nikamwambia mimi, unajua, kumbuka nilichokuwa nakwambia kwamba hii 30% ni kwa sababu lengo langu ni kuirudisha kwako na kuweka effort kubwa kuliko vile ambavyo watu wanadhania. Na wewe tulikubaliana hivyo. Sasa unasema, nikamwambia sawa, kwa hiyo wewe ulikuwa unatakaje? Akasema vizuri ingekuwa 20%. Nikamwambia basi haina shida. Hamna tabu, kwa sababu 20% ndio watu wanaofanya kawaida, hakuna shida. Lakini nishaingia tatizo, nikajua hapa kuna shida. Yale maneno niliyoyasikia inawezekana ni moja hapo, effect ndio hii hapa. Kwa hiyo tukaendelea baada ya pale. Lakini baada ya pale sasa wasanii walivyokuwa ni watu wa ajabu. Yaani bado mimi na yeye tuna mazungumzo na tuna makubaliano hayo, lakini akaanza kuendelea kuzungumza kwa watu kwamba mimi
Yaani kama unamnyonya yani.
namnyonya. Nilipoona kwamba mambo yamefikia huko, nikamwita. Nikamwambia sasa ndugu yangu, kwa sababu mimi naona yanapoenda mambo sio mazuri na mimi sihitaji chochote kutoka kwako. Lakini kuna vitu ambavyo nilivifanya kwako wewe, ikiwemo nyimbo ambazo nimezifanya, ziko nyimbo kama 4 hivi ambazo nimezilipia mimi kwa pesa zangu. Kuna vitu ambavyo nimefanya, nimekupa simu, nimefanya nini, nimefanya nini. Kwa hiyo naomba tu kwamba tufanye makubaliano kwamba utakapokuja kuanza kupata pesa zako za ile album ambayo nimeshakupeleka mpaka kwa Wahindi, naomba unirejeshe hivi ambavyo nilivyovifanya. Vingine vingi achana navyo, ulikuwa unahitaji, una shida hii, una shida hii, achana navyo. Hivi ambavyo vinaonekana moja kwa moja tu unirejeshe ili niendelee na maisha yako. Basi tukakubaliana vizuri, na mpaka mkataba nikampa ambao una maelezo hayo kama ninavyoeleza, akauandika chini akasaini. Pale atakapoanza kupata pesa zake, malipo yake, albamu yake haitotoka mpaka yani aniweze kunirejeshia pesa zangu. Basi mimi nikatulia zangu kimya, sina kinyongo na mtu, peaceful kabisa. Lakini huwezi kuamini, tumekaa tumeongea vizuri. Alipotoka pale akaanza kwenda kuongea na vyombo vya habari kwamba mimi ni mnyonyaji, mimi ni mwizi, mimi nataka kumuibia, mimi. Nikaa najiuliza, Hii tatizo ni kitu gani? Ndio maana nakwambia shida, uliniuliza kwamba uliona nini mpaka ukawa utaki tena kuwa manager, unataka kusaidia tu.
Kuwa manager.
Nikajiuliza sasa huyu mtu yote haya ni ya nini anazungumza? Kwa sababu hiki hapa mkataba huu hapa. Yeye kaja nyumbani kwangu, tumezungumza vizuri kabisa, peacefully kabisa, wakiwepo na mashahidi hapo. Hakuna sehemu ambayo nilimlazimisha kitu ambacho hakijui au alidoubt hata kidogo, hata kidogo kusema bro, hii mbona naiona kama haiko sawa, au hii hapa mbona kama labda umezidisha, hiki sivyo kilivyo. Hakuna sehemu hata moja iko hivyo. Tumekubaliana, akasoma pale akasema hamna shida bro, hamna, ya safi safi kabisa. Wakanywa na maji juisi nyumbani kwangu nini fresh, akasaini pale akaondoka zake. Imekuwaje leo hii? Kwa hiyo hiyo ndio unaweza ukaangalia kwamba wasanii ni vigeugeu kiasi gani.
Hiyo ndo sababu ambayo ilikufanya usiwe manager. Sasa ningetamani pia kujua kwamba madhara kwako, nadhani hata madhara kwako pia madhara tumeyapata katika kizazi kinachofuata sasa, kinaathirika vipi kwa tabia hizo za wasanii kuwa vigeugeu na kutokujali misaada waliopewa
Kwanza kuna kitu kimoja nimegundua watu wanashindwa kukielewa. Sizungumzi kwa ubaya, lakini nataka nilizungumze katika namna ambavyo wao wanaweza kulielewa kwamba watu wengi hata kwenye masuala ya football, unaweza kukuta watu wanasema bwana, unakwenda zako unachukuliwa mtaani, unakwenda zako Simba au Yanga, unaenda una sign contract ya milioni 100, unaambiwa bwana wewe kwako hapa milioni 40 tu. Mimi mambo hayo sifanyi. Umeona? Hiki ndio kitu ambacho kina, alafu wanalalamika kwamba wana vipaji wanaishia mtaani. Sio, umeelewa? Nikawaambia hata hao wakina Cristiano Ronaldo, wakina Messi, Lionel Messi na wachezaji wengi duniani walishawahi kuibiwa. Na sio kuibiwa, mnaweza mkahisi kwamba ndio maana naita kuibiwa ili katika lugha ambayo mnaitumia nyie kuelewa.
ambao wanaitumia wao?
Lakini wewe uko nyumbani, uko mtaani, unacheza mpira mtaani, hujawahi kulipwa hata milioni 1. Hujawahi kulipwa. Leo hii unaambiwa uende ukasaini mkataba wa milioni 80 au wa milioni 100, wewe uchukue milioni 40, unaona kwamba yani unaibiwa. Sisemi kwamba na approve hiyo kitu, sisemi kwamba napenda wasanii au watu wachukuliwe kipato chao kikubwa kuliko vile, lakini katika ngazi za maisha wewe unaweza ukaona kwamba yule anachukua pesa ya bure, lakini huwezi kujua kitu gani ambacho anakifanya nyuma yake kukuweza kukutoa wewe hapo ulipo na kukuingiza pale ulipo. Inawezekana kwamba hata hiyo pesa ambayo unamuona kwamba yeye anachukua, huenda yeye achukui, imebidi a fight kwa kukutana na watu ambao wako corrupted. Yeye sio corrupt, ila akakutana na watu ambao wako corrupted, wamemwambia bwana, bila ya hivi haitowezekana, na yeye ameamua kusacrifice achukue awape hiyo pesa ili wewe uweze
Yaani lengo ni kukutoa kule ulipo kukupeleka sehemu nyingine ya juu.
na ukishafika pale ulipo ni jambo la kushukuru, sio kulaumu kwamba nimeibiwa. Sasa wewe upambane ili makubaliano mengine yatakayokuja, kama timu itaamua kukuuza basi ikuuze kwa hela nzuri na katika mikataba mipya ambayo sasa ipo hadharani, kila mtu anaiona, tofauti na ile ambayo wewe umetoka mchangani unakuja kule. Same applies to the music, you understand? Watu wanaweka effort za ziada, wanawatoa watu huko machakaroni, umeelewa bwana? Hawana maisha na hawakujua, hawajui wasanii wangapi wanapata shida mtaani, sio, umeelewa? Ambao hawajapata chance ya kuonekana hata sehemu moja, na wana vipaji huenda zaidi ya wao walivyo navyo. Lakini leo hii anakuja mtu anakuja kusema huyu mnyonyaji, huyu ananiibia, huyu anafanya nini, huyu anafanya nini. Ni vyema tu kama umeona umefika katika level sasa unataka kufanya kitu chako mwenyewe, ni kumshukuru mtu. Bwana, ndugu yangu, mimi nashukuru sana kwa sababu uliponitoa umenitoa mbali sana, umenitoa pagumu sana, hapo uliponifikisha naomba sasa nipambane mwenyewe katika makubaliano mazuri ya amani na ambayo haiwezi kumchafua mtu yeyote. Lakini mtu anaanza kutoka, anaanza kusema, yani cha kwanza
Yeah. Sawa sawa, nikukatishe kwa sababu najua una mengi sana ya kuongea. Samahani kwa hilo, lakini tungeenda straight kwenye madhara ambayo kizazi cha sasa kinaathirika kwa hiyo mienendo mibaya ya wasanii wa zamani ambao walishafanya kwa kutokujali misaada waliopewa. Kizazi hichi cha sasa ambacho tupo nacho kinaathiriwa vipi na matokeo ya hiyo tabia?
Kinaathiriwa kwanza wale watu ambao wanataka kusaidia watashindwa au watakuwa wanaogopa kuwasaidia wasanii wapya. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine wata impact madhara yao au athari yake ni kwamba hawa wengine ambao wanatakiwa kutoka kuibuka na kuingia kwenye game watashindwa kupata nafasi ya kuingia kwenye game kwa sababu wale ambao wangeweza kuwasaidia huenda wataogopa kuwasaidia. Hicho ndio nafikiri kisehemu moja kubwa sana ya kile ambacho mimi nakiona kinaweza kikaleta madhara makubwa sana katika kizazi hiki kipya.
Okay. Sawa, lakini katika story imekuwa ni story nzuri ya kusisimua. Mtu anaweza akawa anajiuliza kama mimi, huyu ni DJ mkubwa toka enzi hizo, na naamini katika kipindi unafanya hizo kazi zako na kuwasaidia wasanii, kulikuwa kuna namba ndogo sana ya ma DJ, yani ma DJ mlikuwa wachache. Kwa nini hukuona haja ya kuwekeza zaidi kwenye kusapoti DJs ikawa ni kuwasapoti wasanii wa muziki ambao kwa asilimia kubwa au labda kwa asilimia ambayo wewe uko nazo walikudisappoint?
Katika level ile ilikuwa nafasi yangu kubwa ilikuwa kusupport muziki kwa sababu ndio kitu ambacho nilichokuwa nakifanya kwa kiasi kikubwa, lakini sio kwamba nilikuwa si support DJs, kwa sababu nilipofika level nyingine sasa ambapo nilikuwa na equipments zangu nafanya matamasha na vitu kama hivyo, kuna watu wengi ambao walikuwa nyuma yangu na walikuwa wakijifunza na wafundisha kazi wakiwa nyuma yangu, na mpaka hivi leo wapo baadhi ambao wapo katika vituo vya radio stations ambazo sijawahi kuwataja, lakini wapo. Kwa mfano kuna nikikupa mfano wa mmoja, labda DJ mmoja dogo mmoja anaitwa DJ Spa, sio ushamsikia?
Mimi
Yupo, nafikiri yuko katika kituo kimoja cha radio station, sio sawa kukimention.
ya, lakini kuna DJ ambaye tunafanya naye kazi Ujanjani, DJ Speso.
Yes.
Speso pia anasema kuna mwongozo kwa asilimia kubwa sana, kuna mwongozo umeupata kutoka kwako.
Kwa kifupi, unajua kujifunza kuwa DJ au kujifunza DJ kutoka kwa mtu sio lazima ufundishwe physically. Kuna wengine ambao nimewatrain physically, kuna wengine ambao walikuwa wanashinda na mimi, wanaongozana na mimi physically wamejifunza, lakini kuna wale ambao wamejifunza through so many ways, kwa kunisikiliza, kwa kunifuatilia, kwa kunifuatilia kwa umakini sana. Bro anafanya hivi na hivi na hivi na hivi, nikipata kuwa nafasi mimi ya kuwa DJ ya kufanya nini, basi lazima nifuate. Kuna wengine wanafuata mienendo yangu, wengi sana, ni wengi sana kiukweli, wengi sana hao unawasikia leo kwa asilimia kubwa, wengi sana mimi nimekuwa inspiration kwao. Kwa hiyo nafikiri ukiniuliza kwa nini sijafanya hivyo, jibu lake ni kwamba kuna wengi ambao nimewafundisha physically, lakini kuna wengine ambao nimewa-inspire through kazi zangu kwa namna moja au nyingine, na leo wamekuwa ma DJ wakubwa.
Sawa. Hivi kuna types za DJ? Yaani kuna aina mbalimbali za DJ?
No, sidhani. Na aina mbalimbali ya DJ, labda utasema tu DJ huyu anapiga muziki wa aina fulani zaidi.
Okay. Ehe, ndo nilikuwa nakuja kule sasa. Kuna uwezekano wa DJ aka specialize, labda mimi nitakuwa na deal na hip hop tu, R&B tu, au blues au nini au reggae tu. Kwa DJ JD ipoje hiyo?
Mimi kiukweli na uwezo wa kufanya vitu vyote, na hata ukija club kwangu pale The Mars, unaweza ukakuta siku labda ma DJ wengine wanahudhuru au wanafanya nini, utakuta mimi napiga session zote na naweza nikazifanya session zote katika kiwango cha juu kuliko hata kile ambacho wana, kwa sababu unajua DJ, nikwambie kitu kimoja kuhusu DJ. DJ is an art, ni sanaa kuliko vile watu wanavyoifikiria. Mimi leo hii naweza nikakupa nyimbo zangu zote, sawa, nikakupa hizi nyimbo ndani ukumbi ukawa umejaa watu, nikakwambia zipige wewe ukiwa DJ kabisa mzuri au DJ ambaye una uzoefu au nini, lakini ukapiga nyimbo zote nilizokupa mimi na asinyanyuke hata mtu mmoja kucheza, wakati ukumbi umejaa watu kibao. Lakini mimi nikapiga zile nyimbo, nyimbo ya kwanza ya pili tu, ukumbi mzima ukanyanyuka, na mpaka hapo hamna mtu atakayekaa chini mpaka mwisho. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ukiacha nyimbo kupiga tu, kuna kitu ambacho DJ ukiwa nacho ndani yako kina transform moja kwa moja kwa mashabiki wako. Umenielewa? Kama ukiwa ni DJ ambao Moja kwa moja you have an art of a DJ, una ile sanaa ya DJ ipo kwenye damu, it runs through your vein. Namna ambavyo unavyosikia wewe ule mziki, unavyofeel, ujue ile transformation inaama inakwenda kwa mashabiki. Unaweza usiamini, lakini that's the truth kwamba mashabiki they feel what you feel, na unakuta kwamba automatically unaanza kuwahamasisha na kuwasisimua kujikuta unanyanyuka. Lakini unaweza kujikuta unakaa pale mziki wenyewe ufeel, uelewi unachokifanya, au uelewi hata chochote, wala hujui kwamba mziki huu, maanake unapomix pia una mix kwa feeling kwamba ninachokikitoka hiki kitaingia hiki ambacho kitatengeneza feeling fulani. Sasa wewe kama unafikiri kwamba kumix tu, kuweka milazo tu imelala hivi ndio sehemu ya kuwa DJ, unajikuta kwamba mwisho wa siku unafanya kila siku unapiga nyimbo hizo hizo, lakini you don't create an impact kwenye jamii.
Okay, sawa. Hivi katika harakati zako za game ya mziki katika engo ya DJ, ulishakutana na competition na ma DJs wengine mkawa mnashindanishwa na nini ika pop katika jamii na kuwatengenezea tofauti fulani, kama tunavyoona sasa hivi unakuta labda Diamond anavyolinganishwa na Alikiba, kuna inatokea kama zile watu wanatengeneza wanasema kama kuna beef na nini, lakini haijathibitishwa. Ilishatokea hiyo katika experience yako na game yako?
Experience ipo, lakini nasikitika kwamba experience mara nyingi inatokea kwa upande mwingine. Unajua mimi na tamaduni moja kwanza, sijui ni nzuri au sijui ni mbaya, sijui. Mimi normally I don't follow, sisikilizi, sifuatilii DJ nani anafanya nini au anafanya vipi, umenielewa, au anafanya jifanyaje. Mimi nina kilema kimoja kibaya sana. Mimi Tanzania nzima inaweza ikawa inaongea kuhusu mimi, afu mimi nikawa ndo mtu wa mwisho kusikia hizo taarifa. Si unaelewa eh? Kwa maana hiyo sio mtu wa kutaka kujua sana nini ya nani anafanya nini, kitu gani kinafanya nini, sio umbea gani umefanya vitu gani. Kwa hiyo unajikuta kwamba nakuja tu kugundua kwamba hatred labda iko kwangu mimi, yani chuki zinakuwa labda zinalengeshwa tu kwangu mimi, wakati mimi sina taarifa kwamba kuna chuki inaendelea kwangu mimi, au nilikuwa sina taarifa kuna chuki inaendelea kwangu mimi. Na hiyo ni kwa sababu watu mara nyingi huwa wananifuatilia mimi zaidi kuliko mimi ninavyoweza kuwafuatilia wao, au mimi huwa siwafuatilii kabisa. Kwa hiyo ukiniambia kuhusu competition, nimegundua chuki zimekuwa nyingi. Kwa mfano, tulikuwa sisi tuna group yetu, nitakwambia tulikuwa na group yetu kubwa tu inaitwa TWD, Tanzania Worldwide DJs, kwenye WhatsApp, lakini group ilikuwa kubwa, ilikuwa na malengo makubwa, na mpaka katika hiyo group tulimteua mwenyekiti wetu au tulimpendekeza mwenyekiti wetu akawa ni Joseph Kusaga, akawa ndio kama ndio mlezi wa hiyo familia yetu. Lakini huwezi kuamini, mle ndani ni group ya ma DJ, lakini ma DJ wengi walikuwa wana collaborate against mimi, umeelewa? Yani wao wanajiunga vikundi na
Yani kulikuwa kuna vikundi ndani ya kundi.
yani vikundi ambavyo vikundi vile vilikuwa yani vinajidhatiti kabisa katika kuhakikisha kwamba mimi wanani let down, wanani degrade. Sasa kimojawapo naweza nikakwambia hizo group ilikuwa ina ratiba ya kufanya events kila Ijumaa ya mwisho wa mwezi, na hizo events zilikuwa zinafanywa sehemu tofauti tofauti, si unanielewa? Zinafanywa sehemu tofauti tofauti, yani group yetu inakodisha vyombo vya muziki, inakodisha taa, inaenda inakodisha ukumbi sehemu, tunafanya matangazo, tunafanya wanafanya show. Lakini kimoja ambacho walichokuwa wanakifanya, kwanza walikuwa wanahakikisha kwamba mimi sishiriki, si umeelewa?
Yani unapitwa yani.
Ehe, yani mimi katika list ya ma DJs, yani kwa mfano wewe una Cristiano Ronaldo kwenye timu yako, alafu unahakikisha kwamba hachezi. Si umeelewa? Yani badala ya kuchukua kuhakikisha kwamba Cristiano Ronaldo anacheza ili muende mkashinde mechi, au Messi anacheza ili muende mkashinde mechi, lakini wewe una make sure kwamba Ronaldo au Messi hachezi katika hiyo mechi. Yani wako radhi wapoteze mechi, lakini mimi nisicheze. Sinema ilikuwa imeanza hapo. Kila event ikitokea, ukiangalia list ya ma DJ, Mpaka wale madj ambao mimi nashirikiana nao kwenye kazi zangu wanawaweka, lakini mimi hawaniweki. Umeona? Lakini walikuwa wanatafuta kila sababu. Yaani kama vile wanakuangalia leo kwamba Mau Rasta kavaa t-shirt fulani, basi wanasema bwana, kwa sababu amevaa t-shirt fulani, mtu yote aliyovaa t-shirt ya aina hiyo leo ashiriki na sisi. Umeona? Na wanatengenezeana kampeni huko chini kwa chini. Kwa hiyo ikawa imeenda namna hiyo. Shughuli zikawa zinaenda. Na mimi nikagundua hilo, nikasema bwana, imefikia hatua nimehoji, yani mimi ndo nahoji kwamba kwa nini mimi siwekwi? Kwa nini mimi siwekwi? Imefikia hatua nikaamua kuacha. Shughuli zikawa zinaendelea. Lakini pagumu palikuja mimi katika kuhangaika kwangu kufanya fanya shughuli zangu hizi za udj, nilikuwa nafanya fanya sehemu tofauti na mimi lakini ikafikia hatua nikasema kwamba no, I have to open sehemu yangu, ni lazima nipambane nifungue klabu yangu. Nikaenda nikapambana nikafungua club. Wakati huo ilikuwa inaitwa Club Legends. Sasa nilipofungua ile club nikasema jamani, ndugu zangu, klabu yenu ipo, imefunguliwa sasa. DJs hawahitaji tena kusafa kupata shida. Na hili nalirudia tena leo, DJs hawahitaji tena kupata shida. Klabu ya DJs ipo. Kwa hiyo sasa ile taarifa ilipotoka ikabidi group lile sasa vikao sasa kwenye vikao yaanze kusema sasa jamani, hatuwezi kuhangaika kwenda kwenye ukumbi wa mtu mwingine kwenda kulipa pesa, hatuwezi kwenda kwa sehemu kwenda kulipia taa, kulipia vifaa vya muziki ili tufanye kazi, wakati kuna klabu ya mwenzetu ambayo ipo na ina kila kitu tunachotakiwa pale kwenda sisi na vifaa vyetu tu, kama ni ngoma zetu, laptop zetu na nini, na tuende tumependeza na kuhakikisha tumefanya matangazo ya kutosha, kufanya kazi na kujipatia kipato. Umeona? Bila complications. Maana yake huko walipokuwa wakienda kufanya, wanaweza wakafanya wakapata hela, lakini makato yakianza, muziki shilingi fulani, si nini shilingi ngapi, si kitu gani shilingi ngapi. Mwisho wa siku madj wanajikuta wanagawana shilingi 5,000 5,000. Umeelewa? Hela yote imeenda, kwa inakuwa kama wanafanyia watu kazi. Sasa pale hakuna sababu, kila kitu kipo, na mwenzetu katupa nafasi ya kusema kwamba tukiwa tayari tu, yani tujiachie tunavyoweza. Huwezi kuamini, Club Legends ilivyofunguliwa ndio chanzo cha grupu hilo likafa. Kwa sababu limekufa kwa sababu gani? Wale watu ambao wanajiunda kikundi kwa against me wakawa wanashindwa kutetea hoja ya kwamba hawawezi kuja kufanya
Ilikuwa yani tuseme wale wadau walisafiri safari ya chizi.
kitu kama hicho. Kwa hiyo walikuwa wanashindwa kujenga hoja kwamba bwana pale tusiende kufanya. Kwa hiyo ikawa vikao vinaahirishwa sasa. Kila siku kikao watu wanapiga chenga, hamna. Kikao watu hawataki. Kikao hawataki. Ikafikia hatua mpaka jamani, mbona imekuwa hivi? Ikafikia hatua bwana, kama vipi watu warudishiwe hela zao za michango na nini na nini, group lifanye nini? Life. Kwa hiyo group limekufa just because, imagine, just because mwenzenu kapambana kuweza kufanya kitu kwa ajili ya faida pia ya DJ wengine. Umeona? Na hili nalirudia tena leo, DJ yoyote wa kisasa wa zamani ambaye anaangalia kipindi hiki na ananisikiliza hivi sasa, sasa hivi inaitwa The Mars, Club Mars ndio sasa hivi jina lake. Una idea yako yoyote, una idea ya kufanya event, iwe shughuli ya namna gani, sijui album launch, uko na wasanii wako, uko unafanya nini, karibuni. Au unaweza kuconvince watu wakaja, ukaja ukawapigia wewe mziki hapo kwa The Mars, karibu, come let's sit down and talk. Yani the situation, au unaweza kusema kwa DJ, masharti kwa DJ ni mepesi mno, kwa sababu I want DJs to nataka ma DJ wafanikiwe, nataka ma DJ wafanye vizuri, nataka ma DJ wajipatie kipato, na namna moja kuweza kujipatia kipato kwa upande wangu, msaada ambao naweza kutoa kile ambacho nimeweza kukifanya mpaka sasa hivi na kushirikiana nao ili tuweze kuproceed.
And by the way, game unaionaje? DJ kwa sasa ulipoutoa kule na hapa ulipofikisha kwa hapa Tanzania, unaionaje game?
Game ni nzuri, game ni nzuri, vijana wanajipatia kipato, wanajipatia kipato kikubwa tu na sehemu moja wapo ambapo mtu akitokea kuheshimika kama DJ anaheshimika kwelikweli, anaheshimika kwelikweli. Lakini bado tunahitaji kufanya jitihada za ziada kuwachomoa wale ambao waliokuwa chini, Waweze nao kufika juu, wafike katika level fulani. Lakini pia nina masikitiko yangu pia kwamba ma DJ wa sasa wamelack kitu kinaitwa confidence. Confidence yao ya mdomoni tu hapa tantantalita, kupiga piga maneno maneno, umeelewa bwana, na kwenye mitandao. Lakini confidence ya kusema DJ anaweza akanyanyuka leo akasema, bwana, mimi naitwa DJ fulani, kesho kutwa au wiki ijayo tarehe fulani nitakuwa chini ya mwembe fulani, nagonga ngoma pale. Kwa hiyo mashabiki wangu naomba tukutane pale, au naomba mnisupport mashabiki wangu, mnitumie pesa shilingi 10,000 10,000 ili niwapigie bonge la party chini ya mwembe, muweze mkaenjoy. Confidence hiyo hawana. DJ wa Bongo unaweza ukamkuta na followers 500,000, na followers milioni 1, ana followers milioni 2, lakini uwezo wa kuvuta watu 50 tu kwa sehemu ambayo haina watu, haina kisababu ya watu kwenda, kama vile wanavyokwenda kwenye mabaa ambayo imeshajaa, wanajipa moyo kwamba jana mwanangu nilikuwa na gig, nikiamsha si mchezo.
Kiamsha.
Ukiamshe sehemu ambapo watu watakufuata wewe. DJ unatakiwa watu wakufate wewe, si umeelewa? Na ndio maana mpaka hivi leo ukimuuliza mtu kwamba sehemu gani, klabu gani hapa mjini watu wanaingia kwa kulipa pesa, ni wapi, watakwambia The Mars, kwa sababu The Mars watu wanafuata quality ya DJ anafanya nini na heshima waliokuwa nayo, fan base iliyokuwepo, mashabiki ni mashabiki wa ukweli, wanamfuata mtu wao kwenda kumpa support kwa mapenzi yote waliokuwa nayo. Hicho ndio ma DJ wanatakiwa wa create fan base ya ukweli, sio fan base una followers milioni 1, milioni 2, ambao ukisema leo napiga sehemu hata watu 50 wanashindwa kuja kulipia kiingilio cha shilingi 10,000.
By the way, niwakumbushe tu hapo, yani ni kwamba hicho ni kitu, yani ni kama assignment mmepewa ma DJs, na sio tu DJs, kwa mtu yoyote ambaye anadili na tasnia ya entertainment, ni vema zaidi wewe kuwa chanzo cha kitu. Yani kwa story zote ambazo wametuambia, unaweza kusema kwamba alithubutu, alikuwa na hiyo confidence mpaka The Mars, kutoka Club The Legend kuja The Mars, Club Legend mpaka The Mars, ni kwa sababu ya confidence. Tunaendelea. Unachokifanya ni nguzo mojawapo katika utamaduni wa hip hop DJing, na ukiangalia mwenendo mzima wa industry yetu ya muziki hapa nchini, mimi siwezi kusadiki kusema kwamba hip hop labda haiko pale, lakini ni maneno ambayo yanazungumzwa kwamba mpaka ilifikia hatua watu wakasema kwamba hip hop haiuzi, hip hop hailipi. Unadhani kilitokea nini mpaka hii ipo hivyo, kwamba rappers tunaona kabisa tayari zao hata kwa sasa hivi ukiangalia vijana ambao wametoboa mwaka huu 2025, ukiangalia kwenye upande wa hip hop ni wa kusuasua sana, tofauti na genre zingine za muziki. Shida iko wapi? Kilitokea nini mpaka hip hop yetu iko hivi?
Industry hip hop ilikuwa kama vile imekuwa kama ilitaka kuuawa hivi naweza kusema. Na unajua ukiingiza corruption kwenye sanaa, kama vile nilivyokuambia, kizuri kinaweza kikaonekana kibaya kwa sababu akina maslahi, umeona, maslahi ya kuwapatia mtu mmoja mmoja, na kibaya kikaja kikaonekana kizuri kwa sababu tu kwamba kina maslahi. Kwa hiyo hiyo ndio chanzo kimojawapo ambacho walitokea tu watu fulani ambao waliona kwamba wanataka kutengeneza maslahi zaidi katika muziki wa aina fulani, na wakaamua kuutenga muziki wa aina fulani. Matokeo yake kwa sababu walikuwa na nguvu hao watu ya ushawishi kwa asilimia kubwa, na kwa sababu waliona kwamba kwanza wasanii wa muziki kwanza wabishi, unafikiri hicho ni kimojawapo ni
Vijana sasa hivi wanakuambia naturally. Sasa kuna namna wenyewe wanaitamka kwamba sio wanasemaje, naturally.
Msanii wa mziki wa hip hop sio msanii ambao unaweza ukampelekesha pelekesha ukamwimbisha imbisha. Hicho ndio kimojawapo. Kwa hiyo waliamua kuchukua vijana ambao wanatoka huko, alafu asilimia kubwa vijana ambao wanatoka huko wamekuja na muziki wa kuimba, wengi wao walikuwa ni wale ambao maisha yao somehow somewhere yana unafuu fulani hivi. Kwa hiyo anaweza akaja na pesa kapewa huko na mama yake au na babake, aje alipie watu wapige nyimbo yake Redioni, au waiweke nyimbo yake waipe kipaumbele katika kila kitu. Na wakati ukizingatia wasanii wa muziki wa hip hop, asilimia kubwa ni wale ambao wametokea uswahilini, wametokea katika maisha duni, wametokea katika maisha magumu. Sio, umenielewa? Kwa hiyo na ikatokea wimbi la wale ambao wanasimamia muziki pia wakaona kwamba kumbe mchongo, Mambo iko huku, mchongo uko huku, na wao kwa namna moja au nyingine wakatokea tu kwamba kukubali huo muziki na wakaona unawapatia maslahi makubwa sana, wakauweka muziki wa hip hop pembeni na kuupa kipaumbele huo muziki ambao si vibaya kupewa kipaumbele, lakini ilifaa muziki kama muziki yote ipewe kipaumbele.
Mambo ipo huku.
Lakini mpaka leo mimi nakwambia muziki wa hip hop ndio muziki pekee ambao unaweza ukafanya kitu au ukakuhadithia jambo ambalo unaweza ukalielewa, ukiacha just flavor and rhythm ambayo sasa hivi ndio muziki umetawala.
Sawa sawa. Sasa kwa hapa tulipofikia, gap bado lipo kuirejesha hip hop au bado wale watu unawaona? Kwa sababu ulikuwepo na bado upo.
Nguvu tu ya kama tu watu watashirikiana na wakawa na nguvu ya kusimamia muziki wa hip hop, muziki wa hip hop utarudi na utaeleweka na utasikilizwa tena, kwa sababu nchi za nje kama Marekani mpaka kesho muziki wa hip hop bado una heshima kubwa sana.
Unaweza Gen Z anaweza akakwambia kwamba da bwana, hip hop hata ukiingia klabu haikuamshi kama singeli, haikuamshi kama aina zingine zingine za muziki, yani tunataka turuke tu vibe. Ni kweli wewe kwenye mixing zako hupati vibe ambalo linaweza likamrusha mtu kwenye hip hop?
Ukija The Maz ndio utajua kwamba watu wanaruka hip hop kiasi gani. Ni sasa kama vile unachukua gari alafu la aina fulani unalipeleka kwa watu ambao sio walengwa. Kwa hiyo mimi nafikiri ukiweza kila kitu nenda pale ambapo sehemu husika ndio utajua thamani yake. Huku ukipeleka gari ambapo watu hawalijui thamani yake, watakwambia hili gari milioni 2 tu. Lakini ukipeleka kwa wanaolijua wanakwambia dai bwana, hili bwana tutakupa milioni 30. Si umenielewa? Kwa hiyo ni same applies to that. Kama mtu ambaye yeye sio mpenzi wa hip hop, huwezi kumlazimisha kuwa mpenzi wa hip hop, lakini wapenzi wa hip hop wapo, na kama unataka kuwajua wewe njoo The Maz uone hip hop old school jinsi watu wanavyoruka hatari.
Kwa haraka haraka, old school hip hop unakubali kina nani hasa yani? Tuanzie Mtoni.
Mtoni kuna Jigga, Jay-Z na bado anafanya na anapo matamasha yake yako kama nilivyokuambia, wasanii wa old school wa Mtoni huwezi kumgusa yani, huwezi kumgusa yani, unaweza kufanya show na yeye unashangaa hizo gharama ambazo Jay-Z yuko vizuri, Fat Joe yuko vizuri, Naughty by Nature bado wako vizuri sana. Wasanii wa hip hop Mtoni wako vizuri, LL Cool J anafanya vizuri sana.
Juzi kati nimemwona Nash MC, Maalim Nash ameenda, alikuwa London akakutana na Master S pamoja na Marco Polo Beats. Ni miongoni mwa watu pia ambao waliofanya vizuri kwenye revolution ya boom bap. Wanasikika pia The Maz.
Old school hip hop The Maz ndio sehemu yake. Kwa hiyo ukitaka kusikia muziki wa old school haswa ambao unaweza kusikia sehemu yote au kujichanganya na watu wenzako ambao wanapenda old school music, basi wewe njoo The Maz.
Ya, kwa kumalizia malizia kwa sababu muda wetu pia sio rafiki, kutokana na kile ambacho kilitokea tarehe 29 na baada ya pale kuna dhana mbalimbali ambazo zimeibuliwa. Tujikite zaidi katika engo yetu sisi ya muziki. Je, msanii wa muziki au msanii tu yoyote wa tasnia yoyote ya burudani kujihusisha na siasa ni vizuri au vibaya na kwa nini?
Mi nafikiri ni choice ya mtu. Kila mtu ana right yake ya kuwa na choice yake, kwa sababu maisha ya kila mtu, hamna mtu anampangia, hamna mtu anamletea mtu mkate mtu mwingine. Kwa hiyo mtu mwingine anajihusisha kwenye siasa kwa ajili anapenda kushiriki kwenye siasa, lakini kuna mwingine ndio mkate wake ndipo unapoweza kupatikana. Kwa hiyo ukiweza kusema kwamba hivi ni vyema mtu kujihusisha na siasa au si vyema, mimi nachosema ni kwamba kila mtu ana choice yake, ana uwezo kuamua la kwake mwenyewe kutokana na maisha yake, kwa sababu maisha yako sawa sawa. Kama mtu mwingine anasema yule bwana chawa sana, yule chawa sana, lakini uchawa wake unasababisha anasomesha watoto wake shule, anapata pa kuishi, anapata kipato, anaendesha gari nzuri, si umeelewa? Wewe ambao unasema sio chawa au upendi uchawa, sio mbaya kutokupenda kuwa chawa, lakini Huwezi kumziwia mwenzako asiwe chawa, kwa sababu akiacha kuwa chawa, wewe huna namna yoyote ambayo unaweza kumsaidia yeye aweze kuendesha maisha yake. Kwa hiyo mimi nafikiri tumwangalie kila mtu kwa kile ambacho anakifanya na sio kumuingilia.
Okay, sawa. DJ JD, the legend, the everlasting DJ, DJ of the past, present and the future. Ni kitu gani ambacho anajivunia kutokana na career yake nzima tangu ameanza mpaka leo? Yani anasema kabisa hii ni alama ya hichi ambacho ninachokifanya na siwezi ku regret kwa sababu ndo hichi yani kielelezo hasa cha mimi huyu, na ndo yani unajivunia zaidi pale.
Mimi bwana, ndugu yangu, kiukweli sina ambacho najivunia sana, isipokuwa tu siku zote huwa namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu kwa kuniongoza njia sahihi za kupita, mambo sahihi ya kuyafanya, mambo mema ya kuyafanya, na kujitahidi sana kunipa guidance nzuri na mwongozo mzuri ambao leo hii umenifikisha hapa nilipo. Lakini nikisema najivunia, mimi sina uwezo wa kujivunia hiki ambacho najivunia. Hiyo si umeelewa? Mungu mwenyewe ndio ameniongoza, kwa sababu sehemu kubwa ya maisha yangu mimi yameongozwa na kujaribu sana kuwa mtu mwema, kujaribu kwa kiasi kikubwa kuwa mwaminifu, kuhepuka sana kumtendea mtu baya ambalo mimi nisingependa kutendewa, na mambo mengine mengi ambayo kiukweli kabisa na kujiziwia ile self control. Unajua katika maisha you gotta have self control. Kama hutokuwa na self control, ujue maisha yako yanaweza kwenda njia yoyote ambayo sio sahihi. Lakini yote hiyo nayo Mungu pia anakuwezesha hivyo. Kwa hiyo self control ya kuweza kusema a a, hapana, no, sio, yes, yes ikawa yes kweli ya sahihi, na kitu kibaya ukasema no. Umenielewa bwana? Kwa mfano mtu mwingine leo hii unamwambia tu kwamba muhimu sana kutunza pesa. Pesa lazima utunze. Hakikisha kwamba hutumii pesa mpaka umepata pesa, na utakayoipata pia usitumie yote, hakikisha kwamba unatumia lakini inabaki. Lakini unakuta mtu mwingine anapata pesa anatumia mpaka inaisha, anapata pesa anatumia mpaka inaisha, anapata pesa anatumia mpaka inaisha. Uoga wa kwamba kesho itakuwaje hana. Umeona? Lakini atakapokuja kubumburuka mambo yanabadilika, siku anatumia ya mwisho alafu mambo yanakatika, hana uwezo tena wa kufanya kitu kingine kwa sababu hajawa na discipline ya kufanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo discipline ya maisha na kila kitu, lakini above all nafikiri namshukuru tu Mungu kwa nitajieleza hapa, nitaeleza kule, nitageuka kule, lakini bottom line Mungu amekuwa akiniongoza na amekuwa akini guide vizuri katika kila kile ambacho kama ni positive watu wanakiona juu yangu, wanakiona kizuri, basi ni kutokana na hayo.
That's great. Da, bana, maneno mazito yenye busara ndani yake na yanatafakarisha, lakini yana ujumbe mzuri ambao kila mtu akiuzingatia maisha yake yanaweza kawa vizuri pia. DJ JD ana tuzo yoyote alishawahi kutunukiwa maybe katika career yake pia ya DJ mpaka hapa alipofika?
No, hapana. Ndio sehemu ambayo inasahaulika. Wako watu wanashtuka, wanasema jamani, mbona mnawasahau sana watu ambao wamefanya vitu vikubwa katika nchi hii? Watu wanazungumza hayo, lakini mi nafikiri ukiona jambo watu hawajalizingatia, basi labda muda wake haujafika. Huenda siku moja itafika, labda katika uhai wetu au tutakuwa tumeshaondoka, lakini baadaye watu watakumbuka kwamba alikuwepo mtu mmoja alishafanya moja mbili tatu.
Kuna line moja ya Mr. Two Sugu anasema Jongo ni wa kwanza kwa kila kitu, wa kwanza kwa kula kitu, show za Mamtoni wa kwanza, sijui anasemaje pale, kukipen kitu kama hicho. Yani anaonesha kwamba huwa ni anajitahidi kuwa initiator wa vitu mbalimbali, yani huwa ni mwanzilishi, na recently ameanzisha Bongo Flava Honors, inafanya vizuri na tunaona watu wanaheshimishwa pale. What's your take katika hicho ambacho amekianzisha pia Jongwe?
Mi nafikiri amefanya kitu kizuri sana na Sugu emeona watu ambapo wameshindwa kupaona. Watu wamekuwa wakijisahau sana.
Watu wamekuwa wakijisahau sana, na ndicho mistake mojawapo Tanzania inasababisha hata chanzo cha kuona kwamba hata wanamuziki legends wanapotea, wanafanya nini, kwa sababu tunashindwa kuthamini kile kilichokuwepo tulipotoka, au tunashindwa kuthamini njia tulizopita kufikia hapa tulipofikia. Yaani tukishakanyaga tukipita tunasahau kabisa huku ilikuwaje, ilikuwa namna gani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Sugu alichofanya ni kukumbuka kwamba guys, mnasahau njia mlizopita, mnasahau dhahabu za kale ambazo ziliwafanya nyie leo mmekuwa mlivyokuwa. Umeona bwana? Na ndio kilema ambacho tulichokuwa nacho, watu ambao wapo wenye nyadhifa na uwezo na nafasi za kuweza kufanya hivyo vitu wanaisahau. Umeona, wanasahau na kuipa kisogo bila kukumbuka hata kidogo, si umeelewa bwana? Lakini Sugu alichofanya kukumbuka. Sasa watu kama Sugu wenzetu nchi za wenzetu, au taasisi kama za anazozifanya Sugu nchi za wenzetu zipo kibao, na ndio maana unakuta ukienda sijui California huko unakuta mpaka leo wanathamini muziki wao, wanathamini na wasanii wao, wanathamini wanamuziki wao. Ukienda huku unakuta wanathamini. Kwa hiyo ukija combination ile ambayo ukijumuisha kwa pamoja, ndio maana unakuta thamani bado mpaka leo. Mwanamuziki wa zamani anakuja kupanda stejini analipwa dola 100,000. Ujue dola 100,000 sio hela ndogo, si umeelewa?
Kwa show moja sio,
Kwa show moja, si umenipata? Kwa hiyo huyu hawezi kuwa na matatizo ya maisha, si umeona? Mwingine analipwa dola 200,000, mwingine analipwa dola 50,000, mwingine analipwa dola 60,000. Bado sio hela ndogo kwa mwanamuziki wa zamani. Kwa hiyo tukiweza kurudi nyuma, na huu ni wito kwa taasisi zote ambazo zinafanya vizuri. Hata ukiangalia watu wanafanya events tofauti tofauti, wanashindwa hata kuwaalika. Kwa mfano kama mimi kusema tu bwana tumwalike brother. Umeona, mimi ni mtu mmoja ambaye siwezi kujitia kimbelembele katika jambo lolote. Si umeona? Kama hutoniita kuniambia bwana brother, bwana tungependa wewe uje kwenye tukio fulani, huwezi kukaa kuniona. Nafanya mambo yangu, maisha yangu yanakwenda. Lakini imagine kwamba mimi at least nipo hapa leo na nasikika, naonekana na bado nipo kwa tukio kama hivi, wanashindwa kunikumbuka mimi. Wewe unafikiri watawakumbuka watu ambao
itakuwa ni ngumu sana kiukweli.
si umeelewa? Kwa hiyo tubadilike, tuanze kuwatafuta wa watu, tuwape support katika matukio yetu tofauti tofauti. Events zinafanyika kila siku, unashangaa wanaalikana wao kwa wao tu, wanaalika at least event moja wamemwalika huyu na huyu na huyu na huyu, watatu, wakafika pale wakatambulisha, jamani, tunaomba tuwatambulishe kwenu legends wetu fulani na fulani na fulani na fulani. Unajua inatia heshima na watu inaletea watu bado kumbukumbu, huyu ni kweli fulani, na inaonekana kwamba wanathamini sanaa, sio kuthamini pesa na vile vitu ambavyo, kwa sababu hiki wanachokifanya inaonekana tu wanachothamini ni pesa tu, lakini sanaa yenyewe haithamini. Kama unataka kuthamini sanaa, onyesha pia na mapenzi kwa wale ambao wame set down the foundation.
Hold up. Bana, tupo na DJ JD kama hivyo alivyosema. By the way, big shout outs kwa Sugu kwa hicho ambacho alikianzisha na ambavyo amefanya, na tunadhani ni issue endelevu. Wito sasa kwa watu wengine, wadau wengine pia kuanzisha, kwa mfano kama Ujenjani tuna za kwetu, tunawaingia ndani zaidi, tunawaangalia wale ambao walitengeneza foundation ambao tunatamba nayo mpaka sasa hii tasnia, kwa sababu ya jasho lao la dhati kabisa na mapenzi yao waliokuwa nayo katika game yetu. Tupo na JD, kuna chochote labda ambacho sijakuuliza ungetamani kuzungumza pia na mdau ambaye anatutazama? Karibu.
Mimi nachoweza kusema labda cha ziada tu ni kwamba binadamu tuwe na upendo, tupendane, tusapotiane. Kitu kinaitwa wivu, basi uwe wivu wa maendeleo na sio wivu wa kurudishana nyuma. Pale unapoona kwamba mwenzako anapata mafanikio, na haswa mwenzako ambaye unamfahamu kwa namna moja au nyingine, ujue tu mafanikio yake ni dhamana kwako wewe. Umenielewa bwana eh? Kama utofurahia mwenzako kufanikiwa, basi ujue unajizibia wewe mwenyewe pia kwa namna moja au nyingine, kwa sababu kama mtu ambaye anaweza kukupa msaada kwa namna moja au nyingine, hata kama hawezi kukupa utajiri wake wote, lakini kukusaidia sehemu fulani, basi ni sehemu ni yule mtu ambaye unamfahamu. Kwa hiyo tuombeane siku zote maswala mema na mafanikio kwa wote ambao tunafahamiana, lakini pia hatuna sababu pia kuchukia mafanikio hata kwa wale ambao hatuwajui, kwa sababu huwezi kujua nani na nani ambaye kesho anaweza kuwa msaada kwako.
Bana, big shout out kwa magari ya Mwita.
Nyuma ya kamera mwanangu mwenyewe Mr. Hot Zone anahakikisha unatutazama kama hivi, na sisi ndo tunakwenda kufunga show yetu. Anko, kuna ngoma ya mwanetu yuko Nyamwezini sasa hivi anaitwa Balozi Dola Soul. Wengi walikuwepo, nadhani unaipata vizuri.
Sasa hivi wako wapi?
Yeah.
JD bado nipo, nimebaki kwenye chati.
What up? Okay. Yeah, bana DJ JD bado yupo na yupo pale kwenye chat, au sio? Mimi ni Mausha Prasta. Endelea kuwa mtazamaji mzuri wa vipindi vyote vya TBC2. Tutakuwa tunakuletea exclusive kama hizi stories za ujanjani kama hizi na vitu vingine tu vingi kama hivi.